Wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga anaonekana kuchukua nafasi ya kukabiliana kisiasa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika vita vya kuwania utawala wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Gachagua amefaulu kusawazisha kampeni zake za kisiasa huku akijiandaa kutangaza mustakabali wake wa kisiasa baadaye mwezi huu. Hata hivyo, azma yake sasa inakabiliwa na msukumo mkali huku kambi ya Rais William Ruto ikijitahidi kupunguza ushawishi wake ili kudumisha udhibiti wa uongozi wa Kenya Kwanza Mlimani. Mwanahabari wetu Zainab Ismail na maelezo kuhusu ubabe wa kisiasa unaendelea katika Mlima Kenya.
Vita vya kuwania utawala wa kisiasa wa Mlima Kenya vinaendelea kupamba moto, huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akitarajiwa kutangaza mwelekeo wake wa kisiasa baadaye mwezi huu. Lakini kuibuka tena kwa kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga akijiweka kama mwanasiasa nguzo katika eneo hilo na kutangaza nia yake ya kuongoza mustakabali wa kisiasa Mlimani kumechachisha mambo.
I know there has been a lot of hostility because of one man who has been removed from the government because of his own reason. He was not removed from the government because of the interest of Mount Kenya. It is because of businesses that they were doing with other leaders in government. I want to tell the whole Republic of Kenya that the removal of Mr. Rigathi Gachagua is not the removal of Mount Kenya region. Mount Kenya region will remain firm and steadfast, and we are not going to move even one inch.
Njenga ambaye sasa anaonekana kujitenga kama mtetezi wa Rais Ruto anasema sio wakati mwafaka kwa Mlima Kenya kujitenga na utawala wake.
47% of our people voted for this government. That is why Dr. William Samoei Arap Ruto is president now and the commander-in-chief of the armed forces. And it is very good of us to be in government and not to be fighting from outside. If there is any fight that we are going to fight, we are going to fight from inside.
Haya yanajiri huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akidai kuwa serikali imefufua genge la wahalifu maarufu kwa kutisha wakazi wa mlima zamani kwa nia ya kuwanyamazisha wakosoaji wake katika eneo hili na kuitaka mahakama ya kimataifa ya ICC kuingilia kati.
The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy.
The governor of Nyeri is a follower of that individual who is confusing people in Mount Kenya. And I want to tell them that their opposition is not for long. It's going to take a very short time and it's going to diminish.
Maoni ya Njenga yanajiri huku mvutano wa kisiasa ukiongezeka katika eneo hili, viongozi wakiwa katika harakati za kujipanga vilivyo kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu wa 2027. Zainab Ismail, NTV.